Leo, lakini kwa kipekee kabisa tumshukuru mstahiki meya ambaye ni diwani wetu kata hii ya Vingunguti kwa kufanikisha hili kutokea. Safari yetu ilikuwa ni kwenda pale Mtambani kwa ajili ya kuwapelekea TV wale wenzetu wa Mtambani, ambacho ilikuwa ni kilio chao kwa mstahiki meya, na hilo ikawa ni siku ya kuwakabidhi. Lakini tukiwa pale, mstahiki akanambia, bane, ndugu zetu wengine wekundu wa Simba Vingunguti nao wanakuhitaji. Nikauliza ni Simba? Akanambia yeye ni Simba. Nikamwambia basi twende. Popote ambako wana Simba wapo ni jukumu langu ama ni jukumu letu kuwafikia. Kwa hiyo nimekuja kwa wito wa mstahiki meya, lakini vile vile nimekuja tutambuane. Bahati mbaya ama nzuri, nishazunguka maeneo mengi, lakini Vingunguti hii hatujawahi kufika. Kwa hiyo nikasema safari hii wacha twende tukawaone wenzetu wa Vingunguti. Safari moja kuanzisha nyingine.
Kuanzisha nyingine.
Kwa hiyo tulikuwa Mtambani, Mtambani ikazaa hapa. Akupigia simu mtu mwingine yote wa Vingunguti hapa akasema tunawahitaji, jukumu letu ni kwenda.
Ni kweli.
Tupo kwa ajili ya wanasimba. Lakini niwapongeze vile vile kwa juhudi zenu. Nimeona tawi lenu si haba. Nami niseme tu kwamba pamoja na kwamba mna mpango wa kuhama hapa, lakini kwa ambacho nimekiona hapa kwa haraka haraka ni kwamba ni moja kati ya matawi bora sana ambayo nimewahi kuyashuhudia. Ni ofisi ambayo hata kiongozi wa Simba anaweza akasema hii ni ofisi ya watu wetu wa Simba. Haijajibanabana kama kioski cha chips. Ni ofisi ambayo inaonekana ni ofisi kwa ajili ya watu wa Simba. Lakini nimeridhishwa zaidi kuona kwamba nyinyi wenyewe tu hamjaridhika, bado mnahitaji kuhama kwenda kwenye ofisi nzuri zaidi. Kwa hiyo hongereni, hongera mwenyekiti pamoja na viongozi wote kwa juhudi zenu ambazo mnazifanya. Kiuhalisia ninyi ndiyo wenye Simba. Sisi mmetukabidhi dhamana tu ya kuiongoza hiyo Simba, lakini ninyi ndio wenye Simba halisi. Mimi niwahakikishie tu, pasina nyinyi hata Mohamed Dewji asingekuwa Simba. Yuko Simba kwa sababu amefuata ninyi. Embet unamuona anakuja kuwekeza Simba kwa sababu Simba ina watu wengi. Ana uhakika wa maisha yake kwenda kupitia Simba ambayo ni nyinyi. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima ajue kwamba yeye ndiyo mmiliki halali wa Simba. Yoyote ambaye unamuona anakuja Simba kuwekeza, kufanya biashara, kufanya matangazo, kucheza, kufanyaje, ni kwa sababu ninyi mpo. Ndio maana ameshawishika huyo mtu kufanyaje, kuja Simba Sports Club. Kwa hiyo usiuchukulie poa uwepo wako ndani ya Simba. Wewe ni mtu muhimu na ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya maamuzi ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo nimekuja kuambia kwamba ninyi ni watu muhimu mno ndani ya klabu yetu, ndani ya klabu ya Simba. Lakini katika kuonesha umuhimu wenu lazima muoneshe umuhimu kwa vitendo. Kwa vitendo, kwa maana ya kwamba lazima muisapoti timu pale ambapo inawahitaji. Tarehe 18 siku ya Jumamosi ya mwezi huu wa tatu, saa 1 kamili jioni, kuna dimba la Benjamin Mkapa, Simba tuna jambo letu pale. Simba tuna shughuli pevu pale Benjamin Mkapa. Tuna shughuli ya kuipeleka Simba hatua ya robo finali. Na watu pekee wenye kuwezesha hili likawezekana ni ninyi mashabiki wa Simba Vingunguti na mashabiki wa Simba kutoka maeneo mbalimbali. Hii leo unatazama timu kama Mamelodi, mechi yao kubwa, lakini kiingilio ni bure. Najua kwa nini? Ni kwa sababu hawana mashabiki, wanafanya kuvutia mashabiki. Msimu huu tangu umeanza, mechi za Azam FC pale Chamazi ni bure. Najua kwa nini? Ni kwa sababu hawana mashabiki, Wanafanya kuvutia mashabiki waende uwanjani. Simba tunao mashabiki, Simba tunao watu, Simba tunao mashabiki wenye uwezo wa kuamua kuja uwanjani. Sio lazima wafanyie bure, wana uwezo wa kuja uwanjani kwa kiingilio kuja kuiona Simba. Kata yako umesema na watu
82,000.
82,000 kutoka Vingunguti. Tufanye hao watu wawili ni wa timu nyingine, watu 80 wa Vingunguti ni Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wa Vingunguti peke yao wana uwezo wa kujaza Benjamin Mkapa. Kwa nini tufanye bure? Tunachokifanya kama uongozi, kwa kuangalia hali halisi ya Kitanzania, tunaweka bei rafiki ili kila mwanasimba aweze kumudu na kuja uwanjani. Isifike mahala mwanasimba akasema dah, nahitaji kwenda uwanjani lakini hela yangu haitoshi. Tulichokifanya kama uongozi ni kuweka kiingilio rahisi ili kila mwanasimba mwenye dhamira ya kweli ya kuisaidia Simba aje uwanjani. Kwa hiyo pamoja na kuja kuwasalimia watu wa wekundu wa Vingunguti, lakini vile vile kuja kuwakaribisha rasmi kwamba tarehe 18 Simba tuna jambo letu. Kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba ana mchango wake wa kuipeleka Simba robo finali. Tiketi utakayonunua ya 3,000, ya 10,000, ya 20,000, ya 30,000, ya 150,000, tambua ni mchango wako wewe mwana Simba wa kuipeleka Simba robo finali. Dhamira yetu wana Simba ni kucheza robo finali msimu huu, na hatma ya Simba kucheza robo finali iko mikononi mwa Simba sisi wenyewe. Tukimfunga Horoya bila kuangalia matokeo ya mechi nyingine, manake ni kwamba tumefikisha alama 9, tumekwenda robo finali. Simba tulikofikia hivi sasa, tunapoanza michuano ya CAF, break yetu ya kwanza ni robo finali. Tukishafika robo finali ndio tunaanza mipango mingine ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo hatma ya Simba kucheza robo finali iko mikononi mwa wanasimba. Tunao wachezaji 29 ambao wana kazi ya kupambana pale, lakini tunao mashabiki na wanachama zaidi ya milioni 20. Sasa kati ya hawa 30, 29 na hawa 30, wapi ni wengi? Manake mashabiki na wanachama ndio tuko wengi. Kwa hiyo sisi ndio ambao tuna mchango mkubwa wa kuisaidia Simba kwenda robo finali, alafu wale 29 kazi yao ni kwenda kumalizia kazi ya dakika 90 tu ya kutupeleka robo finali. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu wana Simba wa Vingunguti, tawi la wekundu wa Vingunguti, ya kwamba Jumamosi tunawahitaji Benjamin Mkapa. Kama wewe ni mwana Simba, weka nia hii leo ya kwamba Jumamosi iwe iwavyo, natakiwa Benjamin Mkapa. Na Benjamin Mkapa hauendi kuangalia mechi, unakwenda kuisaidia Simba iende robo finali. Hii Simba si ya mtu, hii Simba ni yetu. Kila mtu hii Simba ni yake. Na kitu kishakuwa cha watu wengi, ili kiweze kusonga mbele, lazima nguvu ya pamoja ikusanywe tuweze kufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo niwaombe, tayari hapa kiongozi wetu mstahiki meya ameshajitolea kosta moja kwa ajili ya wekundu wa Vingunguti. Kosta moja kistaarabu inaingia watu 20, lakini kwa sisi Vingunguti kosta moja wanaingia hata watu 30 na fresh 40, na tulalamiki wala nini. Huwezi kumsikia mtu, oh, umenibana. Sisi ndo maisha yetu haya. Kwa hiyo kosta moja inaingia watu 20, watu 30. Tuanze sasa kujiandikisha kwa mwenyekiti, andikisha majina, toa kabisa na hela yako ya kiingilio, nunueni tiketi mapema, tusubiri. So tarehe 20, tarehe 18 ndo unatoka hapa na watu wako mwenyekiti, unafika Benjamin Mkapa ndo mnaenda kuanza kununua tiketi. Waepushie usumbufu huo watu. Kusanya fedha zao, naamini wanakuamini na tunamweka hazina. Chukua fedha zao, Nenda kakate tiketi, kaa nazo, kila mtu mpe tiketi yake. Siku ya mchezo mtapanga wenyewe mnakutana muda gani, mnaingia kwenye kosta yenu moja kwa moja wapi? Uwanjani. Na mstahiki tutafutie kosta yenye mziki.
Sawa sawa.
Tutoke napiga mziki kutoka hapa mpaka Benjamin Mkapa. Hatuendi kuzika, tunakwenda kwenye sherehe.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa lazima tuondoke hapa na shangwe, tuondoke hapa na vibe.
Ndio. Yeah.
Na katika kosta utakaotafuta ni vizuri ukatafuta kosta ambaye konda na dereva ni mwenzetu.
Sawa sawa.
Usitafutie dereva wa nani wa matimtim wabaya watu.
Ndio, sasa.
Kwa hiyo tutafutie kosta ya dereva wetu. Na kama inawezekana mwenyekiti tutamwambia bana kosta fulani ndio tunayohitaji.
Sawa sawa.
Jukumu la mstahiki meya itakuwa ni kwenda kulipia. Kwa sisi jukumu letu ni kutoa kiingilio tu na wala sio nauli. Ni kutoa kiingilio kwa maana ya tiketi ya kuingia uwanjani. Kosta ya kutupeleka na kuturudisha katika makazi yetu ipo, imetolewa na kiongozi wetu hapa mstahiki meya. Sasa kama yote hayo yameshafanyika, unashindwaje kuja uwanjani? Pale umeona kuna TV, ongereni. Lakini ile TV ni kwa ajili ya watoto, wakina mama, wazee pamoja na wazee. Kama mzee wangu pale. Yule akibaki kuangalia hapa hakuna shida.
Yule akubali yule.
Lakini akihitaji kwenda uwanjani, nimesema yule ana dharura. Yaani yule tayari ana msamaha. Lakini wengine wote chini ya umri wa mzee wangu pale wanatakiwa Benjamin Mkapa siku hiyo. Ni aibu mtu anatoka Mbeya takriban kilomita 800 sijui mia ngapi, 900 eh? Mtu anatoka Moshi, mtu anatoka Arusha, anakuja Benjamin Mkapa. Alafu mtu yuko hapa Vingunguti. Ni mwendo wa dakika, afu sema njia imefungwa hapa eh?
Yeah.
Kwa hiyo tunazungukia kwa Mnyamani huko. Bado vile vile sio mbali. Kwa hiyo ni aibu wewe uko hapa unajiita mwana Simba, siku ya mchezo umevaa jezi yako, alafu unakuja tawini hapa hujalipia hata nani, hata kingamuzi, umenyoosha mguu kijana wa Simba. Sio sawa. Sio sawa, unatudhulumu wana Simba wenzio. Kwa hiyo wana Simba, tukutane Benjamin Mkapa. Mechi hii iko mikononi mwetu. Wale Horoya sisi tunawamudu sana, tunawaweza mno, hawana maajabu ya kutushinda, hasa nyumbani kwetu. Kwao mliona walitufunga bao moja, lakini shughuli waliiona. Sasa wanakuja nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, na kama haitoshi ni mechi ya kuamua nani aende robo finali, nani abaki makundi. Simba hatuko tayari kubaki makundi. Simba hatujaumbwa kuishia makundi. Simba hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuishia hatua ya makundi. Sisi hatua yetu yenye hadhi yetu ni robo finali, lakini hatutafika huko robo finali kwa maneno, bali kwa vitendo. Wachezaji watimize wajibu wao, benchi la ufundi litimize wajibu wao, viongozi watimize wajibu wao, bodi ya wakurugenzi watimize wajibu wao, na wa mwisho kabisa ni sisi mashabiki tutimize wajibu wetu. Sisi tuna wajibu hii miwili, kwenda uwanjani na kushangilia. Tukitimiza hayo kwa ukamilifu, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwadai wale wengine ambao hawajatimiza majukumu yao. Baada ya kusema hayo, niseme tena asanteni sana kwa kunikaribisha, na niseme tunawapenda sana. Lakini la mwisho na la muhimu ni kwamba tujitahidini kununua jezi za Simba Sports Club za msimu huu. Sababu kubwa ni kwamba tayari kuna mabadiliko ya udhamini. Kwa hiyo jezi ya mwaka jana ukivaa, maana yake unayemtangaza sio anayetunufaisha sisi. Kwa hiyo lazima kila mwana Simba ajitahidi kununua jezi mpya, hasa ukiwa kiongozi, mweka hazina. Sisi tunaamini wewe una hela. Sasa kama kiongozi bado anavaa jezi ya msimu uliopita, ingekuwa hakuna mabadiliko ya mdhamini, wala isingekuwa dhambi kuvaa hiyo jezi.
Mstahiki hapa kavaa jezi ya mwaka juzi, hamna shida kwa sababu hakuna conflict of interest hapa. Ni jezi ya Simba imekwisha. Lakini ukivaa jezi ya msimu uliopita, manake ni kwamba unamhujumu mdhamini wetu wa sasa. Kwa hiyo tujitahidini wana Simba tupate jezi za msimu huu. Jichange change, nunua kaka moja kangama. Na usivae sana sasa, utakuwa unavaa siku ya matukio, maana isije ikaisha ukaonekana unakauka kuvae. Una tukio, unaivaa jezi yako, ukimaliza unaifua, unaiweka hapo. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni wana Simba, niseme tena asanteni sana. Tukutane wapi? Tukutane wapi? Asante.